Unajua relationship ya siku hizi sijui inakaaje yani. Inakaa design fulani moja very very funny. Unajua? Unakutana na mdemu kwanza, wewe ukikutana na mtu ni yeye anafaa kukutaka ama mnafaa kutakana?
Acha nikwambie the reality, unajua saa hii maisha ya saa hii na ya kitambo ni tofauti.
Aha.
Ya kitambo ilikuwa mwanaume ndiye atake mwanamke.
Aha.
Haujaiona hata hizi film siku hizi mwanamke hadi anaproposia mwanaume, "Will you marry me?" Siku hizi ni ile ukiona mtu ako na ile figure yenye unataka, hata kama we ni dem, approach the man.
Aha. Mhm.
Sema ukweli.
Wewe demu akikuambia, "Hey, you look nice, you're handsome. Can you share your number with me?" Unamheshimu ama unamuona fala, unamuona boya?
Okay, for me, from me, mimi sitamuona boya because kwangu mimi ndam understand tu ni feelings.
Mhm. Kwanza huyu ana shida gani?
No, ni feelings kwa sababu okay, kuna wengi watasema huyu mbona anakuja hivyo. No, kuna mtu labda hata si mara ya kwanza amekuona, mara mbili tatu, lakini anaona ubongi, useme kitu.
Anajipitisha pitisha mbele lakini
Anajipitisha karibu useme. Na yeye deep down ana feel like this is the guy. Hmm?
Imewahi kutokea?
Mimi?
Kuwa tu mkweli bro.
Ah, mara mingi. Mara mingi.
Wewe ukikatiwa unaingia box.
No, sita, okay, mimi sitaingia tu box hapa niseme sasa hiyo. No, mimi ndam respect, naambia okay, namba. Tuanze kuchat nijue huyu nani nani. Okay, nimjue sasa sana.
Ehe.
Yaani nimjue zaidi kwa sababu unaweza chukua tu mtu kumbe labda ni shida fulani imemleta kwako, kuna vitu fulani. Unajua kuna watu wengine anaweza kuja akakwambia hivyo na kumbe hata ako na bola anataka kukuwekelea. Anakuja rahisi rahisi.
Ah, eh.
Hiyo vitu zi happen. Lakini sasa for me sitaenda speed, lazima ndajipea time.
Mm.
Wanasema mwanaume huwa ana fall in love.
Mm.
But unaweza convince them mwenye ako anakupenda na akakupenda, si ndio?
Aha, yeah.
So mimi nata take time, mimi na ni feel niko in love na yeye kama kweli ananitaka.
Mhm.
So juu siwezi sema ni last, unaona? Kuna vitu zingine kama niko na last pengine, si amekuja, tumalizane tuachane, nimwache na nini. Lakini nikiona huyu mtu kwa respect, najipea time. So mimi siwezi kataa, siwezi kumwambia ati yeye ni mmaje.
Eh, wewe.
Ah, siwezi. Siwezi.
Ebu kuna venye na tofautiana na wewe kidogo. Umesema ati wanaume wana fall in love. Kuna siku tulikuwa na conversation ya hiyo stuff ya men, do men really love? Aya, mtu akatokelezea akasema ati men doesn't love. Men wako na ile roho ya kusaidia. Hiyo ndio maana unaonanga mwanaume mmoja ako na wanawake kaa saba, tatu, mbili. As in, juu anaona kuna hii msemo wanasemanga ati mwanaume akipata pesa anafikiria kuongeza bibi, mwanamke akipata pesa anafikiria kuishi peke yake juu hataki kusumbuliwa.
And where is the lie? Mhm. Mhm. Yeah.
So ukisema ati wanaume wanapenda, how can you love seven women na umewawekea nyumba pamoja na unasema una claim ati unawapenda wote?
Kama umewekea nyumba, si unawapenda jamani?
Inawezekana.
Hiyo pia ni mapenzi really?
Si unawapenda, si ndio hawa? Mfalme Solomoni alikuwa na bibi wangapi?
Lakini ah, hey.
Kulingana na maandiko.
Lakini kwa mfano inaweza kuwa okay, mimi nimependa. Nimekupenda kwa sababu uko na macho mzuri.
You have nice eyes.
Nimependa huyu mwingine kwa sababu ako na nyash.
Ehe.
Nimependa huyu mwingine kwa sababu nimependa.
Ana smile vizuri.
Yani vitu hizo vitu.
Ama umependa mtu kwa sababu ako na mbanya, unajua mbanya?
So
Yeah, hiyo
ama mwanya.
Mwanya.
So inategemea okay, labda wewe uko na hauna vitu zote, lakini kuna kitu moja nimependa, nimesema kwa sababu ya hii smile, akiwa like napenda hii smile, ni smile yake kila siku asubuhi nikiamka.
Mm.
Huyu kwa sababu ya hey, napenda.
Mhm.
So maybe hiyo inaweza changia, lakini napenda mwanaume nayo hawezi kaa nawe kama hakupendi.
Sasa men wanapenda physical things, as in looks.
What men love what they see.
Ah, okay. I'm learning.
Men love what they see.
Sure.
Ndio unaweza pata mwanaume anaweza chapana kitu na mtu but si ati kwa sababu anapendana. Yaani mwanaume anakuacha kwa nyumba, anaenda huko kuchapana. Akimaliza kuchapana anakumbuka kwake nyumbani.
Oh, anaanza kukumbuka kwake nyumbani.
Huko kulikuwa tu mwili, lakini roho, nafsi, akili nyumbani, bibi na watoto.
Iko huku kwingine.
So hiyo mwanaume kufanya hivyo ni majaribu tu, ni temptations tu kidogo za hapa na pale. Samahani mke wangu, nilijaribiwa.
Shetani alinitesti.
So you call that temptation ama ni kitu yenye umefanya as in knowingly?
Yeah. No, ni mwenzako, mwanamke mwenzako alikosa adabu.
Ah?
Akajipitiza, akajipitiza, jipitiza mbele ya ukasikia like
Ah, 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 ah,
Akajipitisha pitisha mbele yangu, akatingika tingika mbele yake, akatingika.
Eh, By the hii blame game itaisha lini? Ati ukipata mwanaume ametenda dhambi pale, yani ametoka nje ya ndoa, ati ni mwanamke ndio yeye ndio alipita pita mbele yako.
Mwanamke ndio shida.
We mbona hukufunga macho uende the other side?
ngoja, hebu nikuulize kitu moja, nikuulize kitu moja.
Eh, eh, eh.
Umewahi kuwa town, ukapita kwa hotel fulani, ukaingia kwa hotel kwa sababu ulisikia harufu ya chips ama ya kuku?
Mm, mm. Mara mingi sana.
Umewahi?
Mm.
Si ati ulikuwa umepanga?
The same, huko umeplan. Ime happen tu ukaenda ukakula na ni tamaa tu ya chips peke yake, si njaa hata.
Ulikuwa umepanga? Imekujaribu.
Hey, maisha guy.
The same.
Sasa dunia leo kuna actually dunia saizi dating ni rahisi sana.
Eh, kabisa.
Yaani kama kuna time yenye dating ni rahisi ni saizi.
Sahi.
Mm.
We imagine struggles zenye zilikuweko ile miaka ya nyuma. Ilikuwa ati unajipata unataka uko na mdem huko mtaani, si ndio?
Mm. Mm.
Hakuna simu, hakuna nini. Sasa mmeagree ati utatupa mawe juu ya mabati. Akisikia hiyo ajue uko area. Ama kulikuwa na mbinu ingine, anajifunga kamba.
Anapitisha kwa dirisha.
Anapitisha kwa dirisha. Sasa ukifika
Vuruta mguu yake.
alafu ataamuka.
Kitambo ilikuwa love.
We?
Kitambo ilikuwa love.
Ilikuwa kupenda.
Mm.
Ilikuwa huyo amependa huyo. Yaani the struggle. Imagine mpaka mtu nakumbuka ilikuwa unaweza kesha kwa kina nani usiku umbu inakuuma lakini hata usikie umbu.
Uko tu
Tuko tu hapo hivi. Msichana anatoka hapo amekaa na wewe hapo nje mnakaa kwa mandizi hapo masaa.
umbwa nini, mko tu.
Anajua akitoka hapo ataenda kupigwa lakini ashtuki.
Anapigwa lakini astuki.
Ashtuki, manight runners wanawapita mko tu.
Sasa unaweza imagine kwa dunia saa hizi, imagine unaweza katia tu mtu kwa SMS, umjui, umetoa tu namba online, katie mtu kwa SMS, umjui, umkatie, umuombe vitu. Akifika tu, alafu ndio mwanze kujuana baadaye. Ama baada ya pap hakuna tena kujuana. Ama saizi kuna dating apps na nini. Na kutokana na hii story kuna different things zina pop up. Labda ningetaka niwaulize, what really turns you off wakati unakatiana na mtu? Kwa mfano mimi kama mimi niangalie vizuri. Unapata una chat na mrembo. Of course, sina mtu. Sina mtu by the way. Una chat na mrembo, una chat na mrembo kidogo, hata hamjajuana nini. Alafu unasikia kwanza mimi nikichatting na mtu hivi na ndio tunaanza tu na ananiita babe. Najuanga hapo.
Next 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 message, unajua next text.
Hey. Hey. Gas itaisha. Atapata dharura. Yaani mi kama kwa situation ya kudate wakati natafuta mtu, nikipata tu nimekutext na unaniomba pesa. Phew. You'll never hear from me. You will never hear from me literally. Ndio tumeanza tu kuongea hata sikujui bana. Sikujui, unijui na unaniomba pesa.
Na unaomba pesa.
Wewe ni mwizi.
Sasa we imagine tumeanza kuongea na mtu mko na chat tu vizuri online. Halafu next message anakuambia nitumie 500 no credit, sipendi kuchat Facebook, nikucall, nikucall.
Ehe. Eh. Siwacha mimi nikucall.
500, ngoja, 500 credits. Okay, it's okay. Hiyo ni yako zinakutana off.
Kiukweli si ati kupea mdemu do ni mbaya. Warembo wanafaa kupewa pesa kwa sababu si unataka mtu akuwe companion, akupee company na nini. So akikuomba pesa ni kitu cha kawaida sana. Lakini tujuane juane jamani.
Before uombe pesa.
Ipe hata wiki.
Tujuane juane.
Ipe hata wiki ndio kuja uende. Hizo ni tabia zako lakini ipe wiki, ipe muda kidogo usisuspectiwe.
Una chat na mtu kidogo ati
Wiki ni kidogo. Peana hata mwezi.
Bas.
Guy, wiki ni kidogo.
Mimi nimewaletea mwezi alafu ndo kuja useme unaweza nisaidia ni at least huyo atajua huo umespend time yako na kila kitu, at least umeinvest.
talking of that, umewahi tuma fare ikakuliwa?
Bro, mi sasa siwezi tuma fare kwa sababu imekuliwa mingi already.
For real mimi tukiongea tafadhali na nataka kuweka hii categorically.
Kama una fare kuja kwangu, wewe ni mzigo. Wewe ni burden. Una fare.
Sasa mimi hiyo ndio inanitani.
Unataka mapenzi ama uko na shida?
Eh?
Mtu ako na shida anatafuta kusaidiwa.
Hebu wacha niwaulize, hebu wacha niwaulize.
Anatafuta msaada. Eh?
Wakati dem anatoka kwake anakuja kwako, nani anakwanga amepiga simu kuja?
Either way.
Si ndio? Si
Anaweza kuwa amenitaka, ananiuliza uko wapi? Nikuje tu nini 1 2 3.
Tujuane, tujuane. Ngoja tuonane.
Unajua wanawake nimekuja kurealize wanawake ni wajanja. Wanawake mnajifanya hamtaki hii kitu. Yaani unajifanya ati ni kama ni yeye ndiye anataka. So alipe.
Si ndio?
But in the real sense hata ni wewe unataka. Kwa hiyo unataka nikulipie fare, alafu ukuje kwangu unitumie.
Si ndio? Nikuje. Si ndio? Si unajua hii kitu ni kama ni kutumiana. Obvious wanasemanga ati mwanaume ndio kichwa ya nyumba. Obvious yo, kama tuko kwa relationship, kitu yoyote wewe ndio utasimamia, lakini madem pia kitu kama ati unaenda kuona mtu first day yako na una demand fare, hiyo nayo hapana. Maybe mkuwe mmejuana ndio useme sasa hata haifai dem aombe fare, inafaa mwanaume atumie akili.
Mnajidhalilisha.
Tumia fare. Kama una fare sister, katika mahusiano haya sema tu kweli. Hivi dada, unataka mahusiano ama una matatizo, unataka msaada? Kama unataka msaada, kuna Red Cross na mashirika mengine yanayotoa msaada, unajua. Otherwise wewe si dada, wewe ni mwizi.
Once unaanza tu kusema tuma fare, naanza kupiga hesabu, mtu nataka kuja muda gani? Fare nikituma si hii sasa ndakuwa maskini sana. Mimi na najaribu.
Huyu dada ni mwizi.
Akikuja kule pia.
Dada, tumia fare yako. Kama una fare kaa kwenu. Ti fare wewe, chunga.
Lakini wengine nimegundua si ati kwamba nini, kuna wengine wako tu na tabia mbaya ya kuomba fare na anakula.
Wewe nani?
Huyo ni mtu ana ni huyo ni mwizi sasa, huyo ndio mwizi sugu sana. Afadhali mwenye anaomba fare na anakuja. Na kuna mwingine anaweza jieleza akasema okay, mimi ningekuja, unataka nikuje, ningekuja kama ningekuwa na fare. You see?
That one is reasonable.
Wacha unaona?
Lakini siku
Unaona?
Ame request.
napata fare. Ame request, ningekuwa na fare ningekuja. So siwezi kuja kwa sababu ndio wewe mwenyewe ufikirie kama naweza tuma, lakini mtu tuma fare.
Utumie akili.
Ati mimi siwezi tumia fare yangu kwenda kwa mwanaume. Hiyo ni ujinga. Wewe, hata wewe unataka mwanaume. Si ati ni mwanaume tu anakutaka. Si ati unataka mai, si ati unataka mwanaume. Si unataka kwa mwanaume.
Unajua maisha ya saa hii watu wanasema ati mwanaume inafaa cater for everything. Hiyo ndio, yani hiyo ndio kitu yenye inamaliza watu saa hii. Sasa unaona dem akikaa kwake upige simu unasema ati si ukuje, ama ye mwenyewe akwambia nataka kukuja na sina fare. It's up to the man to use your brain, ujue ana fare na namuhitaji yeye pia ananihitaji. Wacha nimtumie fare akuje.
Sasa mimi wacha niwapee story hapa. Mimi kuna app fulani, msinijaji, kuna app fulani ya online dating. Nimeingia pale, nimeongea ongea nini, nikakutana na mrembo, tukaongea, nikamwambia, akaniambia usinitumie fare nikuje. Najua kutoka Utawala mpaka kwenye nakaa ni 50.
50 bob.
Lakini nikajiuliza kwani udemu mwenye hana 50 uyuzi atakuwa mzigo. Hata niambia kesho hata ninunulie chupi.
Unaogopa.
We.
50. Hiyo 50 ninayo, lakini udemu mbona hana 50? Mbona hana 50? Na wakati wa tunapiga story akitoa description yake, kazi anafanya ni kubwa hata kuliko yangu.
Na ana 50 bob.
Hana 50 jamani.
Ai.
Wewe unafanya kazi nzuri kuniliko, una 50. So nikaona huyu mtu labda inawezekana ako na pesa lakini ako na ile mentality ya siwezi tumia pesa yangu kwenda kuona mwanaume. So hatutaki.
Na hiyo ndo hatutaki.
Sasa
Hatutaki.
Madem naye mnatuangusha na hiyo kitu.
siku nyingine
Ah ah.
Sema vitu za maana, sema vitu za maana.
50 bob.
Tena after sometimes si ati hii ndio mmeanza alafu umeleta mzigo yote mpaka hata hujui ni nani, hujui kama ako nayo maana.
Kai.
Sasa siku moja tumekutana man, tukaenda, akanipeleka hoteli fulani huko Juja. Hii inafaa ikuwe siri lakini acha tu niseme, akunipeleka Juja huko. Nikamwambia ni aje? Budget yangu hapa the maximum you can consume ni 500. Akaitisha food ya 2K.
We.
Na ulikuwa umeshamwambia?
Mimi nilikuwa nimekula 500 yangu. Nilikuwa nimeamua ni aje, niko na 1000 hapa nataka kuchoma. So tukakuwa tumekula 2500. Then akaenda lu na kuwahi rudi tena. Farida!
Farida, kitu ambacho ulinifanyia huko Juja sikupe.
Farida.
Farida, Farida.
Farida ukakula 2K Farida.
Farida, uliniacha na bili ya 2500 huko Juja.
Ngoja sasa, what happened after that?
Na thao.
Na ulikuwa na thao, uli happen aje?
Ulichonga waru ama?
Sasa nilikuwa na 500 ingine, so nilikuwa na 1500. Nilitoa jasho hapo, acha niweze kupigia marafiki masimu. Kwanza wewe nakupigia simu haingii ndugu yangu.
Ulinipigia simu?
Nilikupigia simu haingii.
Jamani. Pole.
Nikapiga masimu, nikapiga masimu, nikafuliza bana, nikajaza 2500, nikabaki na shilingi zangu 70 za kunifikisha town. Farida, kitu ambacho ulinitendea kiukweli, Mungu hapendi Farida. Mungu hapendi Farida, lakini nimekusamehe.
Yaani anatoroka mpaka kwa hoteli. Ai, ai, ai.
Wacha nikuulize wewe.
Alinipiga bill makusudi.
Hebu
Nashuku alikuwa na revenge, nilikataa kumtumia fare.
Oh. We.
kwa huyo alikuwa na nia mbaya already. Ndio inamaanisha mimi chenye mimi najua dem kweli kama amekupenda hata kuitisha anaweza kopa hata mahali.
Hey,
Afike tu kwako.
Afike tu kwako.
mwanamke mwenye anakupenda akuitishi pesa bana.
Eh, hiyo sio uongo. Mm.
Anakuitishaje?
Ni wewe tu ndio utatumia akili umtumie.
Mwanamke akikupenda hawezi kuitisha pesa.
Mm.
Ama tunasemaje warembo?
Wacha tuulize wewe. Okay, wacha tukuulize.
Mm.
Huwa na feel like kwa relationship,
Mm. Mm.
Mwanamke anafaa afanye kitu gani ile? Kitu gani inafaa afanye na gani ile ifai afanye?
Mm.
Kwa mfano, mtu mwenye anakupenda anafaa act aje kwa relationship?
Mm.
Inafaa akuwekee like hata akiwa na pesa ni lazima ulipe. Kuna vitu ile like una feel like mwanamke anafaa afanye.
Okay, according to me, saa ile unaingia in a relationship. Unajua relationship ya siku hizi inaharibika juu ya maneno moja. Tuseme umepata msichana, mmeoana, mko pamoja, lakini hamjai kaa chini muongee money matters. Huyu mwanamke ako kazi, uwe uko kazi, lakini hujui pesa zake zinaenda wapi. Unajua na blame huyu mwanaume kwa nini? Wakati huyu mwanamke aliingia kwako, wewe kama mwanaume unafaa unasema, uweka maneno wazi, mwambie mama, mi nitakuwa nafanya hii, we pia uko kazi, si ndio? Nitakuwa nafanya hii. Kitu yenye inaharibu relationship za siku hizi ni ile mwanaume ameweka kwa akili yake, yeye ndio the head of the table. Alafu mwanamke ameweka pesa ya mwanamke ni tamu, lakini pesa yangu ni yangu, ya mwanaume ni yetu. Sasa hiyo ndio kitu yenye inaharibu relationship.
Na mtu anasema hivyo anafaa kwa kofi.
Kabisa ati pesa ya mwanaume ni yetu, yangu ni yangu.
Very wrong.
Sasa hiyo kwanza, hiyo wanawake, hiyo ni kitu mbaya sana. Sasa ile umeingia kwa uhusiano, unajua vizuri na una future na huyu mtu. Kaa kwa meza, sema hata kama mjapata watoto, unajua vizuri mtapata hao watoto. Kaa chini kwa table, sema mimi nitakuwa nakusaidia kulipa nyumba. Na watoto wakikuja, ujue unalipa school fee nusu, mi nalipa nusu. Ama ika hivi, lipa school fee, mi nilipe nyumba. Chakula tutakuwa tunagawana katikati. Sasa juu siku hizi watu wameweka ati wanaume ndio wana provide kila kitu. Unaona, by the way, niko na maneighbors wenye mabwana zao wametoroka. Hawaonekani mpaka wa leo.
Because
Juu hao wanawake wako na kazi. Wako na kazi tena wanafanya kazi, lakini huwezi ona pesa yake. Anashindanga tu mchana siku yenye hajaenda kazi. Wewe baba nani, unajua hujaacha pesa ya lunch. Na imagine huyu mwanamke ako kazi. Sasa hizi pesa tunapelekanga wapi? Hiyo kwanza, kuna story ingine imenisumbua sana. Niko na niseme cousin, distant cousin. Huyu mwanamke ameoleka for like now wako 21 years in a marriage. Sasa walikuwa wanacheza hii game ya listen but do not judge. Sasa wamekaa chini, mzee wake anasema, yeye anasema, anasema, mzee anasema. Sasa mzee wake ndio alitokelezea na hiyo nini, listen but do not judge. Sasa akaambia mzee wake, akamwambia, hakumwambia ati nimepoteza kazi. Mzee wake alikuwa amepoteza kazi. Sasa wakaanza. Mzee akasema, yeye akasema. Sasa kitu yenye ilikuwa inanishangaza ni ile, huyu mwanamke, hii plot yenye wanaishi, huyu mzee amekuwa wameishi kwa hii ploti 6 good years. Na huyu mwanamke, huyu mwanaume akitaka kuhama anamwambia tunahama tunaenda wapi na hapa tunaishi vizuri. Kumbe hii ploti ni ya huyu mwanamke.
Oh.
Hizo miaka zote imagine ameingia kama ploti ni mpya, wameingia ground. Ploti imekuwa tu ikipanda. Sasa huyu mwanaume anakuja kujua bibi yake ako na ploti na amekuwa akilipa rent.
Women are liars.
Na ni sumu, na ni sumu.
Liars.
Listen but do not judge. Hiyo game Cheza at your own risk.
Juu watu wanasemanga ukweli, Wanafunguka Hapo sasa ndo mwanaume alipata chance ya kujiexpress, unaona?
Ukweli mbaya.
Hizo vitu zile anapitia labda.
Mm? Na alisema zote.
Sasa wewe imagine.
Na
Na
Imagine hii story ati we listen but we don't judge. Ati imagine hii mimba niko nayo ni ya baba yako.
yeah.
Hey! Na kuchapa. Mtoto mtundu una heshima wewe.
mimi nakujudge.
Una nakujaji hata nakupiga.
Nakujudge vibaya sana.
Na si mmesema vizuri, you listen but you do not judge.
Lakini hiyo ngoja, hiyo ni personal, hiyo ni personal.
We judge, let's judge.
Very personal. Sasa kama huu mwenye alisema, aliambia mzee wake, kuna siku ulinikosea sana.
Hey.
Asubuhi ulienda kwa bafu kubrush meno na ukaniambia ati toothbrush yako inanuka mkojo. Alafu anaambia bwana yake ati hiyo siku mi ndio nilichukua toothbrush yako nikasugua nayo choo, nilitumia kama brush. Kama unataka kudu na ulishasugua meno.
Lakini sasa unaona nini? Hiyo ni ukweli, ile lazima ikufungue tu. Imagine kama mtu anaweza chukua brush yako akafanya hiyo uchafu hiyo. Huyo mtu kukumaliza ni
Rahisi.
Ni kama mtu alisema enyewe, kama unaweza kuniomba pesa katika hiki kipindi, unaweza kuniua.
Mm.
Kama unaweza kuniomba pesa katika kipindi hiki, kuniua unaweza, unaniua.
Inamaanisha kama ni mwanaume akisema hivi inamaanisha yuko vibaya sana.
Eh,
Yuko vibaya sana.
amefika mwisho, alafu wewe na
I think we can end this session there for today.
What?
Until next time, keep it locked here. This is the Alfajiri Podcast, and my name is Majani Chezo, all the way from Nairobi, Kenya, and my colleague here is...
They call me Lolita the teacher.
I am Cleson Peters.
Until next time, kwaheri, have a wonderful time.
Yeah.